Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi leo namzungumza katika mwanazuoni Sayyid Sharif Hussein Al-Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ametoka jana na leo amezikwa. Ni mwanachuoni mkubwa kama inavyojulikana, na mimi kumzungumza siwezi kummaliza wala siwezi kumgusa. Kumzungumza ni kama kuigusa kanzu yake. Mwanachuoni huyu alisoma kwa wanazuoni mbalimbali wakubwa kubwa sana Kenya, na vile vile alisomesha sehemu mbalimbali, alifanya dawa sehemu mbalimbali za East Africa, Tanzania, Rwanda, Zaire, sehemu za julikana maarufu, sehemu mbalimbali alikwenda kufundisha dawa mwanachuoni huyu. Na hapa utakuta wanazuoni ni hasara kubwa sana. Nakuja Abdullah bin Mas'ud, mwanafunzi wa Mtume sallam, anasema tukimbilie kutafuta ilmu, kwa sababu kuondoka kwa ilmu, Mwenyezi Mungu akichukua ilmu hachukui vitabu, huchukua wanazuoni. Wanazuoni wangapi washaondoka toka century Mtume Muhammad sallam, masahaba, matabiini mpaka kufikia leo maimamu wote. Hii ni upungufu wa elimu inaondoka, sisi wenyewe hatujui kama elimu inaondoka. Hii ni hasara kubwa sana kuondoka. Kullu nasu dhalika almaut, lazima kila mmoja ataondoka, lakini hii ni hasara kubwa sana kuondoka kwa wanazuoni. Omar bin Aziz anasema wanazuoni wamegawanyika, jaribu kama wanavyotaka upiganie wanazuoni, na tabu kwa wanazuoni. Kila mtu hawezi kuwa mwanazuoni, na kama haiwezekani basi kaa chini wanazuoni usome, na kama haiwezekani basi wapende wanazuoni, na kama haiwezekani basi usiwachukie wanazuoni. Unafahamu, wanazuoni wapende, usitie kitu madhhabu, huyu hivi huyu hivi. Hii dini yote Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha, ni rahmatul alamin, wa ma arsalnaka ila rahmatul alamin, kwa binadamu wote kateremshia na kitabu chake na kibla sote sawa sawa, haina habari kwa babu watu kwa kuunza. Kwa hivyo wanazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamerithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hasara kubwa sana, semekana wataondoka wanazuoni wote, mwisho watakuja watu ambao hawa watajitia wazuoni wao, watakuwa na sifa mbili. Sifa ya mwanzo watakuwa wanapenda maslahi ya dunia na mali na kupenda kila kitu, na jambo la pili watakuwa wanapenda kusifiwa, wapate nasab. Na mambo haya shanza tunaonekana katika ulimwengu, watakuwa wanapenda nasab. Hakuna kitabu cha Mwenyezi Mungu atunusuru na kabla hili na hapa tunachukua ni somo kwa wanazuoni kama huyu aliondoka, ni mwanachuoni mkubwa sana, na tunaombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amrehemu alipo, na wanazuoni wote Rabbil Alamin na jamii muslimin. Sallallahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.